Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Yeah. Shawe kupenda kumbona faidi wenzangu, mapenzi yanauma ila yazidi meno yangu. Yeah, mapenzi yamekuwa dili, tampa gari atatembea nalemzibia tairi. Nakwambia ukweli, acha wengi, hayo makalio ndo alofanya babako asijenge. Akiolewa nitumie na kadi, kama uchawi upo mimi nitamtumia radi. Moyo kauchezea kama padi, mimi nazidisha mapenzi, kumbe mwenzangu mgawaji. Shida sio pesa, pengine wengine tupo na wapenzi wa wengine. Sasa limtu nalipenda, limtu nalijali, limtu naligharamia, umelipa na gari, limtu na kuchiti, limtu lisaliti, limtu limejaza watu kanjiti za kibiriti. Yani limtu nalipenda, limtu nalijali, limtu naligharamia, umelipa na gari, limtu na kuchiti, limtu lisaliti, limtu limejaza watu kanjiti za kibiriti. Yani limtu nalipenda, limtu nalijali, limtu naligharamia, umelipa na gari, limtu na kuchiti, limtu lisaliti, limtu limejaza watu kanjiti za kibiriti. Yani limtu nalipenda, limtu nalijali, limtu naligharamia, umelipa na gari, limtu na kuchiti, limtu lisaliti, limtu limejaza watu kanjiti za kibiriti.
Yes, ni aje we mpenzi mtazamaji wa BinaTv, mimi naitwa Mr. Mar Promo na leo nimekuwa na blessing sana kufanya interview na mdogo wangu Dogo D. Kwa sisi ambao watu wanatujua vizuri, wanajua namna tunavyofahamiana sisi huko Mwanza, lakini sasa hivi wote tupo Dana, tunapambania kuhakikisha kila mtu anatimiza ndoto zake. Niseme hongera sana mdogo wangu kwa sababu kwa sasa hivi ni kama umeshikilia mtandao hivi. Hii kwako wewe unalizungumziaje?
Kwanza ni dua, kwa sababu nafikiri ni dua za watu wengi nyuma yangu ambao hawawahi kutamani. Unajua, moja kati ya kitu ambacho mimi kwa kinaniuma ni kwamba kila mtu ambaye nakutana naye anaamini kwamba nilipo sio sehemu ambapo yeye anatamani anione. Kwa hiyo mimi kwa inaniuma kwa sababu natamani nifike sehemu nzuri. Kwa hiyo siku kweli sikuwaza nitafika kupitia Limtu, lakini ndio imekubali. Kwa hiyo mimi kwangu mimi ni furaha sana. Yeah.
Elimu tumeenda mjini na watu wameipokea. Kwanza niambie kwa nini unahisi Limtu imekuwa content ambayo imemgusa kila mtu? Kwanza haijabagua, kuna watoto wa kike wanapita nayo, wa kiume wanapita nayo. Hii kwako kwa nini unahisi?
Kwanza mimi nafikiri mapenzi yanaumiza watu wengi, lakini nilichogundua ni kwamba wadada wanaumizwa sana, kwa sababu hii ngoma imepelekwa na wadada kwa asilimia kama 60, wadada wameipambania na mimi kweli nimeshangaa.
Wadada wanaumiza.
Kwa hiyo kilichofanya zaidi ipendwe ni pia utofauti, ubunifu, Limtu unaozungumza nini, kwa sababu ukiangalia kilichopeleka sio tu Limtu, hata zile verse ambazo mimi nilikuwa nachana zinaenda. Kwa hiyo unagundua kwamba hata namna ambavyo uandishi nilivyoandika, zile emotions zile nalialia, watu wanaenjoy, wanaona kama imemgusa. Kwa hiyo kuna watu wengine anakupigia simu analia kweli live, unaona mimi nimefanya, yani mimi mwenyewe na feel tu, mimi sijaumizwa wala siumii. Lakini kumbe ukifanya kuna mtu yeye anapitia hiyo situation, kwa hiyo anaumia zaidi ya vile ulivyofikiria. Kwa hiyo kwa sababu ya maumivu ya mapenzi, ubunifu wangu na the way ambavyo uandishi wangu umekuwa bora.
Kabisa. Yeah. Hongera sana. Kwetu sisi hasa watu wa kanda ya Ziwa tunajivunia kwa kuona kipaji cha kwetu nyumbani kinafanya vizuri. Niambie, najua mwanzo ilikuwa ngumu kidogo kupata interview. Sasa hivi umekuwa uko busy sana kufanya interview za hapa na pale. Kwa sasa hivi ili mtu imefungua njia kiasi gani?
Mpaka sasa naweza kusema Limtu imefungua mageti ya chuma, mageti ya mbao, mageti mengine ambayo tulikuwa tunatamani kuyashika lakini yana umeme, unajua, lakini sasa hivi tunayashika. Yaani kifupi imefungua njia ambazo mimi nilikuwa sijazitarajia. Njia za kwanza, mimi kikubwa ambacho nimeshukuru ni kubadilisha mziki wangu kwenda kwenye jinsia zote. Yes, asilimia 90 alikuwa wanaonifuatilia mziki wangu mimi ni wanaume. Lakini sasa hivi huwezi amini imekuwa ni 50-50, yani mpaka mimi nimefly. Kwa hiyo interview ni nyingi kwa sababu ya content yenyewe Limtu inaondoka, lakini pia kila brother nafikiri anatamani asupport hiki kipaji kwa sababu akiamini kwamba hii ndio generation ambayo inaweza kusurvive kwa miaka 5, 6, 7 kwa energy ile ile mbele. Kwa kila mtu anatamani anisupport kwa sababu anaamini na uwezo wa kusurvive kwenye game kwa muda mrefu kutokana na energy ilionayo, lakini pia uwezo.
Kabisa. Kwa mimi ambaye nakujua vizuri, ulianza mziki ukiwa mdogo, ukawa star ukiwa mdogo. Yes, na mpaka sasa hivi unafanya mziki. Ingekuwa ni kuna watu ulianza nao, najua wengi washakata tamaa na nini. Nini kinamfanya Dogo D bado aendelee kuamini kwenye mziki na kuendelea kupambania?
Yeah, da bonge la swali. Yaani kweli kuna mabraza wengine kutana nao wanasema da sasa kama mwezi hivi umekuwa mkubwa sisi, kwa sababu mimi nimeanza na miaka 9 wao hapo. Na ni wakubwa, lakini sasa hivi mimi ni mkubwa na wenyewe ni wakubwa na wanapambana. Wengi walikata tamaa, nafikiri kutokana na majukumu ya familia, kuna muda unapambana kile ambacho unakipambania akileti matokeo mazuri kwa wakati. Yeah, kwa nini mimi sijakata tamaa? Kwa sababu kwanza mimi na energy sana. Nilianza mziki nikiwa mdogo sana. Kwa hiyo mimi siamna kitu nilichokipoteza. Zaidi nimegain experience, exposure, nimejuana na watu. Umeelewa? Zile zipo hizo changamoto za mtu anataka kuharakishe kwamba wewe itakiwa uwe na uwe hapa, uwe hapa. Lakini mimi nimekuwa nikiamini kwenye process yangu kwamba nahitajika kufanya kitu ambacho mimi nakiweza. Siwezi kulazimisha nikashoot video ya milioni 10 wakati sina. Kwa nafanya kitu Yeah, kwa mfano mtu imeondoka nimetumia challenge 5,000 tu.
Kilicho ndani ya uwezo wako.
Wewe mwenyewe nani hapa tumefanyia challenge, nimechukua boda hapo na mwanangu, tumekuja tumeshoot, tumeondoka, imeondoka. Sasa unaona kabisa kuna wakati mwingine ni wakati wa Mungu. Juhudi zangu zimekuwa ni nyingi sana. Kuna wakati nimepambana zaidi hata sasa hivi. Lakini sasa hivi inaonekana Mungu ameona, hebu ngoja nikufungulie mlango na wewe huenda ukiondoka kuna watu wengine utarudia. Kwa hata mabraza ambao watu mwai kuwasonao sasa hivi wame drop au wameachana na hivi vitu, huenda mimi nikawa ni njia yao nyepesi, ndio maana wananisupport sana, kwa sababu naweza nikarudia nikawashika mikono tukaendelea na safari.
Kabisa. Kati ya vitu ambavyo nadhani nilitamani tuvizungumzie, najua haikuwa situation nzuri kwa sababu kwa kipindi cha nyuma ulikuwa unapambana, lakini at least ulikuwa na mtu nyuma. Mungu amlaze mahali pema peponi, amini bro wako Faufera. Ni kati ya watu ambao walikuwa wanaamini kwenye talent ya mdogo wake, lakini pia wanapambania. Lakini sasa hivi wanafanya vizuri, hayupo. Hii kwako wage na kuchukua kwa namna gani?
Yeah, yani hiyo kitu bwana, kuna muda waga naikataaga isije, lakini automatically. Unajua kuna muda unakuwa umekaa sehemu na watu wakubwa ambao ukikumbuka miaka 4 nyuma ilikuwa ni ndoto yenu wewe na brother yako. Tena inawezekana yeye ndo alikuwa anaiwaza kuliko mimi. Kwa sababu mimi nilikuwa busy na shule, yeye alikuwa ana structure sana yangu. Lakini nafikiri hata huko alipo yeye mwenyewe ana enjoy. Yaani kwa sababu kila eneo la Tanzania nje ya nchi jina langu linatamkwa, kitu nilichokifanya kinaonekana. Hata huko alipo nafikiri hata yeye mwenyewe alipopumzika amepumzika salama. Na mimi tu juzi jua nilikuwa Mwanza, nikaenda kumsalimia, kwa hiyo huenda ni blessing zake pia, akaona mdogo wangu wewe ondoka tu, kwa sababu ukiondoka wewe tumeondoka wote.
Familia.
Lakini kiuhalisia ni pengo kubwa, kwa sababu naamini angekuwepo yeye hiyo nguvu ingekuwa ya moto sana. Lakini spirit aliyoniachia ndio inayofanya mpaka sasa hivi mimi na move, nafanya vitu vingine japokuwa nipo mwenyewe, lakini nyuma huko na backup ya watu wengi, mabraza hapa. Yani mimi nikipiga simu popote pale naokotwa na nafika. Kwa hiyo backup nayo kubwa. Nachoshukuru yeye aliniachia urithi wa mablaza wengi sana. Yani vitengo vingi, yani leo hii mimi nalikuta na mabraza wengi sana. Li mtu imetrend, sio kwamba eti kila kitu nafanya kwa akili yangu. Nashauriwa, napiga simu, napigiwa. Kama kwa sababu ni hit ya haizoeleki kwa mtu yoyote ile. Uwe umezoea game hujaizoea. Lakini unahitaji utulivu, ndio maana mpaka sasa hivi sijaiachia mtu wa acoustic kwa sababu nimekutana na watu sahihi wamenishauri. Kwa hiyo nimetulia, kuna vitu navimalizia then itoke. Yeah.
Bila kuna story nilikuwa nikisikia asije kuhusiana na kipindi kile ambacho wewe ulikuwa mdogo, lakini bro wako ndo alikuwa anapambania. Kuna kipindi mlikujaga da kuhakikisha kwamba bana dogo anaondoka, lakini kipindi mnaenda ilikuwa kuna media mlikuwa mnataka kwenda, alafu kama nguo wewe ukawa hauna. Yes, nikasikia kwamba kavua pensi yake akakupa wewe uvae ili mradi uingie kwenye kipindi hiki na kipindi kiruke live. Niambie ilikuwaje hiyo moment kama unakumbuka vizuri.
Hiyo moment ilikuwa tupo kwa Young Killer. Tulikuwa tukija da tunafika sana kwa Young Killer. Tulikuwa tumekaa na brother. Tukamwambia brother tunatamani tupate interview ya TV, akapiga simu, tukapewa interview kesho yake. Sasa sisi ndo interview yetu ya kwanza kwenye media kubwa, kwa hiyo tumeenda tumependeza, si hatujui. Kumbe background yao ile hairuhusu kuvaa jeans ya blue. Na mimi nilikuwa na pants ya blue. Kwa hiyo brother yangu alikuwa amevaa jeans black. Kwa alichokifanya yeye, na bahati mbaya pia jina lililotumwa lilikuwa moja, Dogo D tu, na pale ulikuwa unaingia kwa majina. Kwa hiyo alichokifanya akavua pale pale nje, yani unajua ile media nje pale papo wazi. Kwa hiyo akavua akanipa ile, na mimi na yeye alikuwa na mwili mdogo, kwa hiyo ilitosha. Akanipa suruali yake, yeah, na pensi yangu akaipiga hivyo hivyo, japokuwa ndio hivyo inakuwa kama boxer, akanisubiria na ni nje ananisubiria sababu hawezi kuingia. Yeah, kwa ruhusu.
Yes, utaratibu hauruhusu.
Nikaenda mimi nikaua, nikarudi, tukarudi zetu nyumbani. Kwa hiyo sacrifice Amesacrifice vitu vingi sana kwenye sanaa yangu ambao vingine huwezi kuvisema, lakini nia yake ilikuwa ni kwamba niwe angalau sehemu kama hii. Kwa hiyo ndio maana mimi sijawahi kukata tamaa, kwa sababu natamani nimridhishe huko alipo, kwa sababu ndoto yake ilikuwa sio tu tupate hela, lakini kuna namna tufike ambapo tupo kwa tunapahitaji, tusikilizwe angalau na watu wengi, tukechi mitandao, tufanyeje. Kwa hiyo kuikechi mitandao kwa sasa hivi, kama angekuwepo yeye, nafikiri watu wangepata, leo naambia watu wangepata shida.
Tungeteseka sana, Mungu amlaze mahali pema. Yes, lakini kati ya vitu ambavyo ni kwa zamani kipindi ushapanda stage kubwa sana ukiwa mdogo, na sasa hivi bado unapata hizo, ingawa hapa katikati kuna nadhani pia masomo yalikuwa yanakubana na nini. Nataka uniambie kwa sasa hivi una balance vipi shule kwa maana ya chuo na hicho unachokifanya
Oh, na balance kwa sababu japokuwa kidogo sasa hivi mziki kama unanihitaji sana, unajua mambo yakiwa yameshaanza kuondoka inabidi wewe uchakalike, kwa sababu mimi sina management, umeona, mimi nafanya vitu vyangu mwenyewe. Kwa hiyo kuna muda najikuta najibalance mpaka nachoka, lakini hamna kukata tamaa kwa sababu tunachohitaji ni maisha. Kwa hiyo huwa najitahidi sana muda wa kipindi cha chuo kwa gharama yoyote nifike. Kuna muda mimi natumia hadi cost ya nauli ya 40,000 kuwahi chuo, unafika unakuta labda lecturer hajaja, yeah, lakini sijawahi kujuta kwa sababu naamini kile ni kitu ambacho pia kipo kwenye lifestyle yangu, inabidi kihakikishe kinakamilika kama ambavyo vingine vinakamilika. Kwa hata kama nikiwa mimi na show sasa hivi Singida, Jumatatu inabidi niwe shule, nitapambana navyojua, niwe kwenye kipindi, na kipindi kina masaa mawili tu, lakini yale masaa mawili unaweza ukapoteza au ukapata. Kwa hiyo sitamani kupoteza, ndio maana najipambana nipate chochote ili nisiharibu career yangu mbele, kwa sababu sijui hii game inaweza ikanitengeneza kwenye picha aina gani. Kwenda kuna muda picha yangu itatengenezwa alafu nikaja kujutia, mbona nilipoteza muda chuo wakati mimi nimesoma muda wote huko, kama huko nimeweza kupamaliza, hapa acha nimalize. Na bahati nzuri nipo mwaka wa mwisho, kwa hiyo ni mwaka ambao unahitaji umakini mkubwa, nimalize tuendelee na madude yetu ya sanaa.
kabisa? Kati ya story ambazo niliwahi kuzisikia ni Dogo D kwa kipindi kile ambacho anafanya vizuri amemjengea mama yake nyumba. Binafsi sikuwahi kuconfirm au kujua kama ni kweli. Nataka leo uniambie kwa kipindi kile ulifanikisha hilo au nilikuwa ni story tu kwa
Kwa kipindi kile kweli kweli, lakini ujue tumekuwa tukifanya kazi na watu wengi tukiwa wengi wakiwa na umri mdogo, kuna baadhi ya fedha tunakuwa tuzipati moja kwa moja. Kwa hata zile ndoto ambazo tumekuwa tukizitamani zimekuwa zikishindwa kuendelea, umeona. Ni kweli kwamba yes, nyumba hiyo ilikuwa ni haikuwa haijaisha, ilikuwa ni nyumba ambayo na hiyo yenyewe nilipata, nilikuwa na show Uganda, nilipata show Uganda, nilipata show Rwanda kipindi hicho, Burundi. Kwa kuna kaela nilipata, kwa hiyo tukanunua hiyo eneo. Lakini
kumbe hata eneo hamkuwa nalo.
hatukuwa nalo, tulinunua mtu ameanza ile, naelewa,
Mlinunua kama boma.
yeah, mtu ameanza boma. Lakini kwenye mapambano ya kuliendeleza ilifika muda, unajua tunasema siku zote kwa mfano ujenzi ni kuzika. Lakini sasa kuna kipindi unafika hela uioni, maisha yamenini. Kwa hiyo kikweli tulistop kuendelea na ule ujenzi. Na nafikiri naweza kusema kwamba ni mambo ya kifamilia zaidi, lakini ni kama ili swala lilikomea hapo. Yeah. Lakini my plan ni kulimaliza. Ndio maana mimi ule mstari wangu nyumbani nitarudi mama kuja kujenga mjengo. Mimi mpaka leo upo. Yaani ile swala tunamaliza kwa njia yoyote ile, kwa maana ya kwamba ya kufanya kazi kwa juhudi, nidhamu, kupambana zaidi, kwa sababu tunahitaji kukamilisha hivyo vitu. Kwa hiyo kiuhalisia, yes, hiyo plani ilifanikiwa kwa asilimia naweza kusema 60, lakini haikukamilika.
Yes, lakini ndoto hizo zipo
Yeah, na sio shida kwa sababu kuna watu wana mapagara ya miaka 30, mimi bado mdogo sana. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe naitamani ile jende kavunjwe, tengeneze structure mpya ambayo itakuwa noma.
kabisa. Hongera sana, ni kijana mdogo lakini ambaye unafanya mambo makubwa. Niambie kwa kaka zako ambao wako mjini na mahusiano yakoje? Kuna FDQ, kuna kina H Baba pia nakuona uko nao karibu. Yes, kuna kina Lasco Sembo, lakini kuna wasanii kama kina Vanilla wanafanya vizuri bado. Hizi collab vipi hatuzioni kwa Dogo D? Tuambie kuhusiana na ukaribu wako na wasanii ambao mnatoka nao mkoa mmoja.
Ukaribu ni mzuri, lakini unajua mimi nasemaga kitu kimoja, mimi ni kama jirani. Ni kama jirani ambaye nakugongea hodi mlangoni kwako, ukinifungulia mlango nitaingia, ukinifungia sitoingia. Wale ambao unaona tupo nao karibu, wao wanafungua milango, wanafungua vioo, wengine tunaingia tunaongea.
Ya, kwa hiyo mipango ipo. Wengine labda ni nyakati haijafika, lakini tunaweza kufanya, lakini for sure wengi wao ngoma ninazo. Na wenda mimi sikuwa nimepanga kuachia mtu, lakini nimekubali tu, lakini kumbe kuna ngoma nyingine ipo. Lakini natamani sana, nafikiri Brother Vanilla anasikia, namtamani sana kufanya naye kazi. Sijabahatika kufanya naye kazi. Natamani nipate chorus lake kwenye wimbo wangu ya, kwa sababu Vanilla ni mtu mnoma, na mimi kwenye uandishi wangu unavyojijua tutapata moja kati ya dude bora sana. Kwa hiyo natamani kaka Vanilla, popote ulipo, naomba unikunjulie mdogo wako nipate chorus moja kali, dude moja la hatari, najua watu watalipokea vizuri sana. Kwa hiyo natamani pia wengi, kwa sababu mimi wote ni kaka zangu, unaelewa. Kwa hiyo wakisikia mdogo, mwisho wa siku waje wasikie mdogo wao anauza nyanya huko labda wapi, najua na wanajua talent yangu, najua watajisikia vibaya, lakini hivyo wanavyonikunjulia ni kama kuna namna wananirahisishia mimi.
Talent yako wanaijua
Brother kama H Baba, thanks for the love. Yani ni moja kati ya mabraza ambao atakupa msaada wa akili mpaka wa chochote unachokiwaza. Kwa hiyo ni mmoja, ni msaada mmoja, yani brother ambaye hata sasa hivi nikimpigia, brother uko wapi, haujawahi kushindwa kuniambia chochote. Ananikosoa vibaya mno nikizingua, na ni mtu ambaye anapenda pia anachokifanya, ananipa hongera anapokuwa nimepatia, umeona. Na alitamani muda kama huu ufike, na umefika kweli inshallah. Kwa hiyo tunaendelea kupambana nao.
kabisa. Niambie kuhusiana na uliwahi kufanya collab na Young Killer ukiwa mdogo, ngoma ambalo lilihit sana, nadhani kati ya ngoma ambazo zilikuwa za mafanikio kwako ni hiyo. Ikoje plani sasa hivi, labda ukaribu kwanza upo, kwa sababu nadhani kipindi kile ulikuwa mdogo, huenda walikuwa bro wako ndo alikuwa labda wanafanya hiyo mipango na nini. Kwa sasa hivi wewe ukaribu na Young Killer ukoje, na kuna mpango wote wa kufanya labda dude na
Oh yeah, Msodoki baada ya kufanya wimbo kweli, alikuwa ni mmoja kati ya kaka zangu ambao pia alinifungulia milango mingi sana. Nilikuja Dar, nilifanya naye shows nyingi sana. Yes, alikuwa anakuja Mwanza tunafanya shows, lakini mimi nafikiri baada ya kuamua kurudi shule kuna namna ambayo kuna baadhi ya milango ilifunga kwa sababu mimi niko busy na shule. Yeah, kwa hiyo najua baya game na nyewe unahitaji wewe available, yani wewe muda wote. Yaani ukipigwa Jumamosi uwepo, Jumanne uwepo, mtu hataki kujua una hali gani, una hata 100 wewe uwepo tu. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimeamua kwamba lazima tu ni focus na shule. Kwa hiyo kwa hali hiyo nilipoteza watu wengi ukaribu ule wa karibu ambao tulikuwa nao, akiwemo na Young Killer.
akiwemo na yeye
Lakini hatujawahi kuwa na ubaya naye, na mara ya mwisho alinitafuta pia tukaongea, alinipa pole ya msiba pia. Ya, lakini kuhusu kazi sasa hapo ndo inabidi sasa tumsubirie kaka yetu na yeye afungue milango yake. Mimi sinaga shida. Yaani mimi mlote akinipa verse mimi nafanya. Ya, lakini sasa huwezi ukaingilia ratiba za mtu. Lakini by the way sijawahi kumcheki kumuomba collaboration kwa sababu sijapata wasaa mzuri wa kukaa naye karibu. Kwa sababu kuna wengine ni familia. Sio kama anavyompigia Chino naenda ngampigia Fid Q. Kwamba kaka nipe verse. Kaka naomba verse. Hapana, wale ni watu ambao tukikaa karibu tunaweza tukaongea moja mbili tatu. Then ile relationship yetu ndio ikajenga ngoma tena inakuwa ngoma nzuri zaidi kama ilivyotokea mwanzo. Kwa sina haraka na ngoma na Young Killer kwa sababu niliipata na ilifanya vizuri. Kwa natamani itakayokuja ifanye vizuri zaidi. Kwa hiyo hivyo hainifanyi mimi niwe na haraka ya kumtafuta kufanya naye ngoma. Muda ukifika sasa hivi tutafanya naye.
kabisa. Jiji kama yes, wewe ni kati ya msanii ambaye pia ulikuwemo pale na ulikuwa mdogo lakini bado ulikuwa unakiwasha. Nataka uniambie ilitokea nini mpaka, kama unakumbuka, nadhani ulikuwa mdogo, nini kilifanya Wakubwa Jiji kafa?
Maslahi. Wakubwa Jiji moja kati ya makundi ambayo alikuwepo Mwanza pale na alifanya vizuri, alikuwa anaweza kumtoa director Dar akampeleka Mwanza. Nafikiri ndio kipindi ambacho Mwanza ilikuwa inafanya mapinduzi ya sanaa kuliko sasa hivi. Sasa hivi Mwanza imepoa, angalau sisi ambao labda twende tukifanya jambo tunaweza tukawa inspire waliopo nyuma, lakini kiuhalisia Mwanza imepoa. Kwa hiyo wale Wakubwa wa Jiji walikuwa chini ya management, nikiwepo mimi, akiwepo Mo Music, akiwepo Abu Mkali, akiwepo King Silver, akiwepo P Mtata. Tulikuwa chini ya management. Kwa hiyo baada ya kutoa wimbo unaitwa Muda Ndio Ulifanya vizuri, tukaanza kufanya tour zetu show. Kwa hiyo zile show zilikuwa zinaingiza fedha, lakini kwenye swala la mgawanyo pale ndo kama kawaida changamoto ilipotokea, kila mtu akaanza kutoka hivi. Kwa hiyo maslahi ndo yalikuwa shida. Alianza kutoa, nakumbuka Mo Music, nikafuata mimi, wakafuata na wengine.
Lakini kwa maneno niliyosikia kwamba fitna pia, meneja Bigi alikuwa anapigwa fitna na watu wa media kwamba kuna hiyo uliwahi kuiona au ni maneno baada ya
Hiyo mimi siwezi kuzungumzia in deep, lakini for real yes. Sijui kama ilikuwa ni fitna, lakini nafikiri ilikuwa ndio maana nasema maslahi kwa sababu sisi Wakubwa Jiji tulikuwa tusapotiwi na mtu mmoja tu. Bigi alikuwa anategemea nguvu za watangazaji, anategemea nguvu za madj, anategemea nguvu za watu wengi sana. Kwa Kwa hiyo kinapopatikana kikubwa, huenda wao waliamini ni muda wao wa kugawana naye, lakini hakugawana nao. Kwa hiyo fitna inawezekana labda ilianzia hapo.
Kaanzia hapo, yes.
Lakini kiuhalisia ni yale yale tu maslahi. Watangazaji waliamini wakubwa wa jiji wampata yeye, ni wakati wa sisi kupata, kwa sababu tumewasupport show, tunazipromote, tuna nini bure. Kwa hiyo tunaweza tukapata chochote kupitia wakubwa wa jiji, lakini hawakupata, huenda ndio ikawa sababu ya.
Wakaanza kuchomoa mmoja mmoja.
Kwa hiyo sasa sisi tusingekuwa na namna, kwa sababu sisi tunafanya mziki ili tusikilizwe. Kama ngoma zetu hazipigwi hatuwezi kukaa sehemu. Yeah.
Mimi nadhani tumepiga story nyingi, zungumza na mashabiki zako ambao wanakusupport sasa hivi. Yes, zungumza na.
Sasa lim tunalipenda, lim tunalijali, lim tunaligharamia, umelipa na gari, lim tunakuchiti, lim tulisaliti, lim tulimejaza watu kanjiti za kibiriti. E bwana, ndugu zangu, mimi napenda kwanza mapambano yenu ambayo mmenipambania kijana wenu. Uhalisia mmekuwa mstari wa mbele sana kuhakikisha Dogo Dee anaondoka. Naona watu wakiposti lazima mnaenda pale, wala mtagini mna nini. Hiyo inanifanya mimi nione kwamba mtaa umenikubali na mtaa unahitaji mimi niondoke zaidi. Mimi niwaahidi tu muziki mzuri, Limtu itatoka acoustic yake. Guess what, itakuwa na surprise ndani yake. Kwa hiyo tuendelee kuipambania Limtu izidi kwenda mbali, bado bado sana wanangu. Bado zile challenge hazitoshi, bado haijaondoka ambavyo mimi natamani. Natamani Limtu tupate hata collaboration kubwa kutoka nje the same pia. Kwa hiyo nipende tu kuambia mimi nashukuru sana kwa support yenu, lakini moja kwenye akaunti zangu zote, TikTok natumia Dogo Dee Danger, Instagram Dogo Dee Danger, YouTube Dogo Dee Danger pia.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.